Na mtazamaji, niko na viongozi wangu hapa ambao tunazungumza mengi ya kimsingi. Na kwa kweli kwa yale ambayo tunayazungumzia hapa, kinachoangaliwa ni wabunge, wakati ambapo Spika Bwana Moses Wetangula atakuwa anarudi bungeni na kikosi chake. Tunatarajia kwamba huo ndio utakuwa ndio mwanzo wa mengi mazuri, mwanzo wa kubadilisha, mwanzo wa kufanyia kazi yale ambayo kwa akizungumziwa katika taifa letu la Kenya, mtazamaji. Na kabla tuweze kuchukua mapumziko mafupi, kwa tunazungumza mengi kuhusiana na wabunge na nini ambacho kitafuata baadaye. Na tukaambua kwamba Ngoma Senate wakasema huko ndiko kwenye kazi ambapo bunge ambalo mpo, kwamba mwanzo kuna kimtazamo wao kuna utepetevu wa majukumu yenu, lakini pia kuna mchakato wa kujitafutia mali bungeni ambao hatujui kama madai yale ni ya kweli ama sio ya kweli, na wanaamini kwamba nyinyi ndio mnaweza nusuru ili taifa, ama nyinyi kama wabunge ndio mnaweza kutupeleka pabaya kama taifa. Kwa yale matarajio walionayo Wakenya wengi hayajafikiwa na ili bunge la 13, na maseneta pia wanakubaliana na hilo. Manduku.
Mimi niko kwenye rekodi kusema ya kwamba bunge letu halikuwajibika na utendakazi wake kufikia sasa hivi. Na rafiki yangu Mheshimiwa Charles Nguna anasema hata kama tumefanya makosa tuko na muda wa kurekebisha. Na nimesema ya kwamba tukirudi bungeni basi tuanze kuona hayo marekebisho. Lakini tusisahau ya kwamba Wakenya sasa wanatuangalia. Na nyinyi vyombo vya habari pia na civil society lazima mumulike bunge kabisa. Ile bajeti ingekuwa vyema ya kwamba ingekuwa vyema kama ingemulikwa kipengele kwa kipengele. Kama ni pesa imewekwa kwa ofisi fulani, ingekuwa vyema kama Wakenya wangeuliza hii pesa imewekwa kwa ofisi fulani ama ofisi hii inafanya kazi gani? Inaweza kukatwa ama kutolewa. Tukifanya hivyo katika wiki zetu za kwanza ama mbili, na kuambia tutakuwa tumenusuru taifa hili.
Taifa hili. Sasa wazia hili swali, nataka ufikirie mtu anavyofikiria. Amekupigia kura wewe mbunge, umekwenda bungeni, haujawajibika kwamba yale matakwa yao ambao wanatarajia, ambao wewe ndio msemaji wao kule bungeni na mwakilishi wao, haujayafanya. Lakini inabainika kwamba sio tu kwa kamati ambao tunajua kwamba ukikaa katika kamati kuna ile allowance ya kukaa katika kamati, lakini kwamba wewe kama mbunge kuingia kufanya kazi yako pia walipo. Yaani bwana, hebu wazia ili taifa tuwaambia nini, kwamba wewe mbunge ambaye umepigiwa kura waondoka na usafiri wetu, ushuru wetu na kubeba wa kuingiza pale bungeni, ukiingia ukigonga tu unalipwa, basi utaenda kuimba kule, utalala, umelipwa na unaweza gonga na ukaondoka. Hatuoni kama twamuumiza huyu Mkenya ambaye kwa kweli anatarajia, kwa sababu tayari wewe una mshahara ambao ni ushuru wetu, kwamba kuingia tu pale bunge, na kuna wengine wanaweza akagonga na kaenda, lakini pesa yake imeingia. Ukweli tuwatendea haki taifa la Kenya?
Mimi nimesema na niko kwa rekodi tena, na nimeandika barua na nikasema kwa vyombo vya habari ya kwamba hili bunge livunjwe ama lijivunje, kwa sababu hayo yote unayosema ni kweli. Sisi wabunge tumezembea, hatujafanya kazi yetu inavyotakikana. Na vile umesikia, kwa sababu sisi wabunge wa upinzani ni wachache, hatuna sauti ama sauti yetu haihesabiki. Ndio maana huu mswada ulipita hata kama tuliukataa. Na sasa kwa sababu ya what we call principle of collective responsibility, hatuwezi sema tulipiga no ama wale walipiga yes. Tuseme sisi sote tumeanguka, twende nyumbani.
Imeanguka.
Twende nyumbani, tuanze vyema, tuanze upya. And that is my stand until the last day.
Sema kitu. Bwana Charles.
Mi nataka kutofautiana na yeye. Ili tunusuru hii mbunge, na heshima na imani kwa Wakenya. Jambo la kwanza, tukirudi bungeni na wasi wale wote walipiga yes, waombe msamaha kwa Wakenya. Jambo la pili, we retake the oath of office. Kila mbunge sasa apewe oath tena, akubali tuliwakosea Wakenya na sasa tutailinda na tutailinda katiba yetu ya Kenya.
Kwa unasema kwamba watu mkirudi watu waapishwe upya.
Waapishwe upya. Jambo la tatu, tuzungumzie yale maneno yote, yale issue zote Gen Z wali raise, tuone ni nini ambazo tutaweza tatua na ni zipi ambazo tutatekeleza within a month ama within 6 years or six, everything need to be discussed. Na jambo la mwisho, National Dialogue Committee ile ilivunja pesa mingi sana ikitekeleza hiyo ripoti, tulizungumzie we need the leader of opposition in parliament. Tukileta kinara wa upinzani mbunge na kuambia tutaamuka nao vyombo vya habari na Gen Z tukae ngangari mpaka 2027.
Kwa hiyo nadhani kwamba ofisi ya kiongozi wa upinzani ndio itasaidia sana kuweza kuangalia.
Itasaidia sana tukileta kinara wa upinzani bungeni, manake sasa atalisukuma serikali vizuri kuhakikisha rasilimali zetu zote.
Naam. Sasa kuna mtu nyumbani atahoji, umechaguliwa wewe na eneo bunge lako ukawatekelezee majukumu watu wa eneo bunge lako.
Yes.
Wewe unasema huwezi fanya kazi mpaka awe kiongozi wa upinzani awe bungeni.
Ambalo nalitengeneza
Sasa wale watajiuliza, tumekupeleka wewe ukatutekelezee matakwa,
nilikuambia kulingana na vile bunge sasa iko, ile la muhimu sana ni idadi ya watu ambao wako upinzani na wale ambao wako kwa serikali.
imelemazwa.
Lakini kama tutatii sheria na tufuate mambo ambayo tulitumwa na Wakenya kuwatendea, na kuambia hii bunge itakuwa nzuri sana.
Naam. Naam, Charles Nguna, umekuwa mtu wa kusema wazi na umesema kwamba tamu yako ya pili unaendelea kuhudumia taifa.
We need to change.
Hii pesa ya kwamba ukiingia bungeni umekuwa ukichukua kwa tamu ile na unaendelea nayo, lakini hujaizungumzia.
Jambo ukifikiria Rashid, last time wakati nilipoingia bungeni, hii pesa yote nilitumia kuchimbia watu zile zinaitwa dams.
Naam.
I donated my salary, full salary, 17 earthen dams. Mi nilitekeleza kwangu constituency yangu.
So unaichukua hiyo alafu unaipeleka kwa huduma.
Nahudumia wananchi.
Ni pesa ngapi ambayo ukigonga mnapata?
Ukigoga hivi, ukiingia bunge kama ni per week, per month 175,000 kwa kugoga tu, kwa kugoga per month.
Kwa kugonga tu. Semi kitu.
Utakuwa mjumbe pia.
Wajua inaibua maswali mengi kwamba pesa kumbe ipo, lakini matumizi ya pesa ile ndio mabaya. Kwa sababu wewe wazia mtu ana mshahara, ana marupurupu ya usafiri na kila kitu, lakini anajua kwa mwezi akosi laki yake na elfu, umesema laki
Lakini umeegemea sana upande wa mbunge sana. Ukiangalia hii bajeti yetu vizuri, bunge tu inachukua 2.5% of the budget. Kwa hivyo shida kubwa iko executive,
Executive.
executive.
hata si parliament. Shida kubwa ni matumizi baya, uzembe ambao tumeshuhudia hivi juzi juzi, na ufisadi ule ambao sasa umeenea. Kama kuna kitu ambalo hii serikali iko kwa sasa imevunja ni ufisadi, iko mbele zaidi. Tukichunga rasilimali za Wakenya, hata hii mshahara tunaangazia hapa haitakuwa tatizo lolote.
Naam.
Hata civil servants wale wengine ambao hata si wabunge watapata nini namna nzuri ya kuishi.
Naam.
Kwa hivyo jambo ambalo tunafaa kulizungumzia, this 97.5% of the budget ambayo ni almost 4 trillion linatumika vizuri. Tunatumia hii rasilimali yetu vizuri, tunagawana vizuri. Kuna ufisadi, manake ukiangalia hata vile tumefanya bajeti kubwa imeenda tu kwa yale maeneo bunge ambayo wabunge wametoka mrengo wa Kenya Kwanza, na hii Azimio bado wananchi wanalia.
Kwa ufisadi, na nafikiri pia katika hotuba yake rais ile siku alizungumza pia katika ile hotuba wakati kwa anatupilia mbali mswada ule, na akasema sasa bunge litashughulika na hilo swala. Alisema pia ufisadi ni mojawapo ya swala ambalo litaweza kutumikiwa. Tumekuwa tukiimba kutoka shule, na kilichofanyika hivi juzi ni kama mlikumbushwa nyinyi na ule wimbo ambao tumeimba tukiwa shule kwamba hii ni serikali ya watu inayochaguliwa na watu ili kuwahudumia watu. Lakini mlibadilisha tamaduni kwamba hii ni serikali ambayo ikishachagua watu, watu ndio wataenda kujiamulia kwamba wajitajirishe hawa watu na wasahau wale watu waliweza kuwachagulia. Na nafikiri ni responsibility ambayo ndio key mandate yenu nyinyi kama viongozi. Lakini sasa hivi inaonekana kama ambaye lazima tusukumane ndio mwananchi apate kile ambacho anataka. Ukiangalia katika mswada wa fedha ni ilikuwa kwa mojawapo tu iliyoamsha yale malamisho ambayo kuna, lakini kwa ufupi ni kwamba hawaridhiki na jinsi ya, tuangalie nyinyi, maana taenda kwa executive, tuangalie wabunge mlio hapa, hawajaridhika na kile ambacho wabunge mmekuwa mnawafanyia.
Kweli.
Ili kuhakikisha kwamba mnabeba ile imani yao. Ni masuala yapi Manduku ambayo mnaamini kwamba mkisharudi bungeni unawaahidi wale ambao wanatazama, sio Gen Z, wa Kenya kwa ujumla, kwamba haya twenda yapa kipaumbele tunaporudi katika vikao vyetu vya bunge?
Swali la kwanza ni inclusivity, ujumuishaji.
Jumuishaji, uko sahihi kabisa.
Ujumuishaji wa kila mtu.
Vile mwenzangu ameongea, shida ambayo tuko nayo Kenya hii ni kwamba hata maendeleo huegemea pande moja. Ukiangalia ile mikopo ambayo ilichukuliwa kwa serikali iliyopita, na mimi nina bahati nimeketi katika kamati ya mikopo, utaona ya kwamba kuna sehemu fulani za Kenya ambazo zilifaidika. Kwa hivyo Wakenya wengi hawajioni kama Wakenya, hawajisikii kama Wakenya. Katika bajeti ambayo iko pale bungeni leo, ukiichambua vizuri utaona ya kwamba kuna maeneo mengi ambayo hayana mapangilio ya maendeleo, eti kwa sababu haya ni maeneo ya upinzani. Na rais mwenyewe alituhakikishia kwamba yeye hatakuwa na ubaguzi. Unapata kwamba eneo moja la bunge kwa mfano liko na bajeti ya bilioni 1 kwa barabara, 1 billion shillings, one constituency. Ukija kwangu huko Nyaribari Masaba niko na 60 million. Hapo ndio tunaanzia. Kama kuna ajira Kenya hii, ile shida tuko nayo ya kwamba unapata kazi za serikali watu fulani ndio wanapata. Acha nikupe mfano. Juzi Kenya Revenue Authority iliajiri vijana. Maeneo bunge mawili yalipata nafasi 120. Two constituencies got 120 vacancies. My constituency got zero. Zero. Unafikiri watu wa Nyaribari Masaba wanafikiri wako Kenya? Hata ukiwaambia nyinyi mko Kenya watakubali?
Na uoni imechangiwa kwa sababu bado tumeweza kuendekeza siasa za vyama kwa sababu ni kwamba labda kama nimepata
Ukabila. Ukabila. Jambo la tatu ni ukabila. Unapoajiriwa lazima uwe kutoka kwa kabila fulani, ama ujue mkubwa fulani, ama uwe na pesa. In fact, our problems are three: inclusivity, tribalism, lack of merit. All this bring corruption. If we sort those out. Kama sasa tumeambiwa kwamba tutaajiri walimu 21,000 mwaka huu kwa bajeti, 21,000 teachers. Ukipiga hesabu, kila eneo bunge lazima lipate nafasi 75, ama kila ward ipate nafasi 14 ama 15, kwa sababu Kenya tuko na ward 1450. Lakini utapata ya kwamba kuna eneo bunge litapata mmoja ama wawili, kwingine watapeleka nafasi 300, 400. Mimi nimeshuhudia Wenzangu wakiandika mwalimu katika matanga, unasimama kwa sababu wewe ni mjumbe wa Kenya Kwanza, unasema niko na barua ya walimu na napatia fulani. Na pale kwa yale matanga kuna mtu ambaye alifuzu zaidi ya miaka 15. Huyo mtu atajisikia kuwa Mkenya.
Unafikiri usawa,
Haya mambo ambayo unaona sasa yameletwa na ile, it's been boiling up.
kutoridhishwa kwao kwa mambo yalivyokuwa, na sio tu kwa labda pengine ni masuala ambayo yameweza kubebwa hata katika serikali zilizopita.
It will get worse. Kweli, ni kweli. Kwa hivyo sisi kama wabunge ama viongozi lazima tuketi chini tukubaliane ya kwamba sisi sote ni Wakenya kwanza. Sisi sote tunatoa ushuru. Kama ni maendeleo, kama ni nafasi za kazi,
Naam.
kama ni kuajiri watu, tuwe na usawa.
Na kuna kitu amekizungumza ambacho nafikiri pia ndio shida tusipokubali. Tukubali kwamba serikali iliyo madarakani ni ya Kenya Kwanza. Na nyinyi mkubali kwamba nyinyi ni upinzani. Na mkubali mna kila sababu kufanya kazi pamoja kwa maendeleo.
Kweli.
Lakini tusipokubali kwamba tuna serikali ambayo iko madarakani, hatutaweza kupata suluhisho. Nafikiri ndio swala ambalo lipo wakati mwingine. Tukiwaangalia, hatuwaangalii kama serikali. Tunawaangalia kama hawa ndio wakati wao, hawa ndio ambao wanafaidika, hawa ndio wanafaidika. Tukiwa na dhana kama hiyo, hatuwezi kaa katika meza kama alivyosema Daniel Manduku kwamba tuseme tukaeni hapa, Wakenya walalamikia ABCD, kwa sababu mwisho wa kwisha waliokuwa serikalini miaka ya nyuma hivi sasa wako uongozini, wanategemea uongozi mzuri wa serikali ya madarakani ili wafaidike, kwamba hata wewe kesho Charles utakuwa kule Mwingi West baada ya miaka fulani, wewe watarajia huduma kwa vijana ambao watakuwa wako uongozini. Usipoandaa mazingira mazuri hapa, utalalamika kule na watu watakukumbusha kwamba hata wewe ulipokuwa kule bungeni ulishindwa kuta.
So ulikuwa pale.
Kwa hiyo lazima tujue kwamba hatufanyii kina Rashid, tunafanyia mazingira ambayo hata sisi wenyewe hizi huduma zitakuja tufaidi siku za usoni.
Mi nataka kusema kikatiba. Kikatiba, tukimaliza siasa tunafaa kuja pamoja, executive itekeleze nini jukumu lake, bunge sasa ikuwe na oversight yake, judiciary pia itekeleze majukumu yao. Lakini kwa sasa vile tunashuhudia kama kichakato hizi kuajiri ya watu, I'll give you an example. Ile juzi tu iliisha kuajiri watu wa kijeshi, ile ya kandeti. Tukichunguza tu ni eneo ngapi, tatu nne tu zilifaidika. Kwangu kama Kitui County hata hakuna mtu mmoja kadeti alienda kufanya jeshi. Na tukiangalia hizi mataasisi zingine zote za Kenya kwa sasa za umma, tuko na hizo shida mingi sana. Hatupei wale ambao wako na qualification ama tajriba kuendelea na kazi.
Naam.
Tunaendelea tu kuongezea watu ambao hata hawana hiyo qualification. Kwa hivyo tukiendelea hivi, watoto wa maskini Kenya yetu hawatai fanya kazi yoyote hii nchi yetu.
Naam.
Kama vile aliposema, tunataka kugawana hii rasilimali yetu kisawa na kihaki.
Naam. Naam, bila shaka na nitakuwa nawapa dakika moja moja ili niwape ruhusu muweze kumalizia. Tuzungumze na wananchi ambao wamekuwa wako barabarani katika maandamano yalikuwa yakifanyika, na kuna wengine hawaendi barabarani lakini wanawasikiliza. Mnawahakikishia nini nyinyi kama wabunge? Tukupa dakika yako moja alafu nimpe pia Charles, alafu niwatakie kila la heri.
Asante. Jambo la kwanza ningependa kuambia wananchi ama Wakenya ni ya kwamba kupitia haya maandamano sisi kama viongozi tumeanza kuwasikiza. Kwanza tumekubali ya kwamba hapo nyuma hatukuwa tukiwasikiza vyema. Na mimi ningependa kusihi vijana wote wakome maandamano kwa sasa, kwa sababu kuna walaghai ambao wameingilia kati ya yale maandamano na kuharibu ile mwelekezo. Na kwa sababu rais amekubali kuwasikiza, ningependa kwanza wasitishe, alafu tujadiliane.
Wasitishe.
Lakini cha muhimu, ningependa wananchi waulize viongozi wao wawajibike na wawe wakiangalia yale yote tunayofanya pale bungeni. Kama mjumbe wako anakuja anatia kidole Na anatoka bila kukaa pale bungeni, basi huyo tayari mwanze kumuita kupitia sheria ama afukuzwe bungeni. Lakini zaidi ya hayo yote, ningependa kusema ya kwamba sisi tuko tayari kuwafanyia kazi, haswa watu wa eneo langu la bunge Nyaribari Masaba.
Naam. Naam.
Mimi nitawafanyia kazi nzuri na watu wa Kisii kwa jumla.
Naam.
Asante sana.
Naam, bila shaka. Na wengine wanasema tutasubiri tuangalie kama utajaribu kuleta ule mchakato wa kuvunjiliwa kwa bunge mkisharudi, wanasubiri kuangalia. Charles Nguna kwa dakika moja.
Kwa niaba ya wenzangu wale ambao wako Kenya, mrengo wa Kenya Kwanza, nataka niwaombe wa Kenya, I apologize on their behalf first. Secondly, nataka kuwaomba mutupe nafasi ingine tena tunusuru hii bunge, manake by election ama dissolution haitakuwa suluhu.
Anaogopa atarudi.
Naogopa. Lakini ashakwambia Manduku kwamba Manduku akirudi atakuja na mswada.
Hapana, mimi siogopi, mimi siogopi. Dissolution haitakuwa suluhu ambayo tutaendeleza. Manake dissolution italeta gharama kubwa sana.
Sasa twagharamika.
Kweli?
Doing by election
Mwananchi anagharamika tayari sasa.
for 290 constituencies, we will serve as Kenyans. Kwa hivyo tupeeni ruhusa tuwafanyie kazi, na yule ambaye ata misbehave recall.
Tuwe muda. Sema kitu na ile la kwamba ukigusa unapewa shilingi 17,000 mnasalia nalo.
Fukuza bungeni kama mbunge wako haongei.
Na mtazamaji, shukrani sana Daniel Manduku anasema kwamba watu wasitishe sasa hivi maandamano, wamsikize rais na wawe na matumaini na bunge kwamba wakirudi watekeleza majukumu yao kamilifu, akiwakilisha Nyaribari Masaba. Na pia vile vile kutoka Mwingi West ambaye Charles Nguna pia naye anasema kwamba tusivunjilie bunge, lakini tuwapeni muda wajirekebishe, tuzibe mifereji ile ya ufisadi. Akisema kwamba ni wananchi waendelee, wamepewa nguvu za kikatiba. Kama mbunge afanye kazi, mnaweza kumrudisha na mkapata mtu mwingine. Kwa kile ambacho nina uhakika wanapokuwa wanaondoka ni kwamba tuwasubiri mswada wa Daniel Manduku wa kwamba watu wakirudi tu wanataka bunge livunjwe, tutafuta utaratibu wa kisheria na ili tutakuwa tunafuatilia kwa karibu. Lakini amesema vitu vitatu: wananchi washirikishwe, ukabila tuondoe, na pia vile vile watu wapewe kazi kwa sababu ya utaalamu walionao, sio kwa sababu ya ukaribu walio na viongozi wa madarakani, wala kwa sababu ya kabila ambalo linahusiana na viongozi walio madarakani. Kenya itakuwa kitu kimoja. Gen Z mnaambiwa mtulie kwa sasa, jamaa wako tayari kuwafanyia kazi ambayo mmewatuma wakawafanyie kule bungeni. Kabla tuondoke, na mwacha Michael Mutinda na kiasi atupe mengi kutoka maeneo ya Makueni.
Naam, asante sana. Niko kaunti ya Makueni, na kama vile tunavyoendelea na mjadala wetu wa hii leo, tunaangalia mustakabali wa kitaifa. Leo tunataka tuzungumze na wakazi wa kaunti ya Makueni kwa sababu kumekuwa na maandamano humu nchini, na mojawapo ya shinikizo ni kwamba bunge la kitaifa limefeli wa Kenya katika masuala mbalimbali ya uongozi wa taifa hili, na kuna wale ambao wanasema kwamba hata haina haja ya kuendelea na uongozi wa bunge ulioko kwa sasa, na hata inafaa kuvunjwa na labda Wakenya wafanye uchaguzi mwingine. Na niko katika eneo la Kivani hapa kaunti ya Makueni ambapo nataka tuanze kuzungumza na wakazi hapa, watuelezee labda nyinyi kama wakazi wa kaunti ya Makueni hisia zenu ni zipi kuhusiana na bunge lilivyo. Anza na jina.
Kwa majina mimi naitwa Stanley Mololo. Mi ni mkazi wa hapa, na kusema ukweli, wacha niseme kulingana na utendakazi wa mbunge ambao hupo sasa, tunaanza kuona mambo ikibadilika pale mbungeni, kwa sababu miswada ikija pale mbungeni, miswada mingi wabunge hawaangalii na jicho la tatu kila mswada ukija pale mbungeni. So tunataka kusema sasa tumeanza kuona mbunge ambayo imedidimia, inaendelea kudidimia, sababu pale mbungeni maswali imekuwa ni mbili. As many of these particular opinions say aye, na as many of these contrary opinions say nay. Hiyo ndio imekuwa utaratibu wa bunge sasa.
Sisi tuko na hasira mingi sana kuona wabunge wetu wakipitisha vitu juu ya kupewa pesa. Kitu ya kwanza nashukuru Mheshimiwa Kimilu juu yeye alikataa pesa, akasema no. Wale wote walipiga yes tutawasalimia. Na mimi niko na hasira mingi sana kwa President Ruto kuongeza watu mshahara, watu madokta wakiwa hawajalipwa, walimu wakiwa hawajaandikwa.
Na tuko na hasira mingi sana. Kwa hivyo hata sisi tukipewa ruhusa ya kusalimia rais tutamsalimia. Kwa hivyo mimi niko na hasira mingi kama mjaji wa Kivani na siko kazi, mimi ni mlemavu. Kuna pesa walemavu, si yangu kitu.
Na kama bunge kama ni institution very important, ingekuwa inafanya kazi, hii mambo ingetokea. Kwa sababu wangejua raia wanasema nini. Wangefeel hiyo venye wanaraia wanataka, wasikize ground. Lakini venye hawakusikiza ground ndio imefanya wananchi wakakasirika. Sasa mimi naomba bunge, ilikuwa bunge la zamani kama kina Martin Shikuku walisimama wakililia haki za wananchi. Na sasa tunataka ikuwe changamoto kwamba kuanzia leo bunge linaposimama kwa imara kama vijana wamesema, mshahara ipunguzwe na waanze kuangalia, wasikuwa wanalalia mkono wa executive.
Na miswada yote ikifika pale bungeni wanapitisha kwa kauli moja. Sasa sisi tuliwatuma msaidie ama nyinyi mwenyewe mjisaidie. Cha pili, unaona serikali inapiga vijana wadogo kila kuchao, watoto wa shule wanaendelea kutoka ma universities, colleges, wamesoma watoto vizuri, wanapigania haki yao. Hawa jamaa hawana makosa. Serikali ikae chini iongee na hawa vijana wasikize. Sisi wazee tulishindwa, kama mimi ni failure, tulishindwa na kutimiza wajibu wetu na tunaendelea kuumia na kuumia kila siku.
Na asante. Ni baadhi ya maoni ya wakazi wa eneo hili la Kivani hapa kaunti ya Makueni wakitoa hisia zao kuhusiana na bunge la kitaifa na mustakabali wa kitaifa, na wanasema kwamba bunge lina nafasi ya kujirekebisha na labda waanze kuzungumza kwa matakwa ya Wakenya. Sina la ziada kutoka kaunti ya Makueni. Mimi ni Michael Mutinda.